Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, mnaona alivyosema Zelensky. Zelensky alikuwa anapongeza katika peji yake ya X, alikuwa anasema kwamba anafurahi sana kwa kusikia Middle East kumepatikana amani, ceasefire imekubalika, lakini ametuma naye kwa adui wake kama vile Putin. Anasema bwana Putin alifaidika sana kwenye haya mafuta, lakini kuanzia sasa hivi hawezi kupata chochote katika haya mafuta. Sasa unafikiri kila mtu kama akiwa anavutia upande wake na kila mtu anavutia kwa adui wake, unafikiri mambo yatakuwaje? Habari nyingine ni unavyoona, hiyo ni Hezbollah ambayo kule Lebanon Israeli ameishambulia kwa kadiria hivi, yani ni sehemu 100 ambazo zimeenda kushambuliwa na Israeli sasa hivi. Yani watu wamekufa kwa wingi sana, na bado Israeli inaendelea kushambulia sehemu tofauti tofauti, na bado wanadai kwamba hatujamaliza, tutaendelea mpaka tujue tumefanya kila kitu. Lakini Iran nao inakazia kwa sababu inasema kwamba katika ile ceasefire tuliopanga Hezbollah ipo. Hezbollah lazima ipewe uhuru kwa sababu katika maelewano tulioelewana Hezbollah ilikuwepo, kwa sababu tulisema kule Lebanon lazima kuwe na amani. Hakuwezekani Lebanon kuwe na vita, sisi huku Iran tuchukue amani ya ceasefire ya wiki mbili. Lazima kule kuwe na ceasefire na huku kuwe na ceasefire. Lakini Israeli kama kawaida wanakataa na wanadai kwamba wanashambulia sehemu ambazo ni za wale Hezbollah kabisa. Anasema hawashambulii sehemu za raia kabisa kawaida, lakini Hezbollah wenyewe na Lebanese raia kawaida wanadai kwamba Israeli inashambulia makazi ya wananchi kabisa kama mahospitali, maofisi na sehemu nyinginezo ambazo za biashara katika matumizi ya watu wa kawaida. Halengi sehemu ambazo zinazohusika zenye kambi za jeshi au sehemu zile zinazosemekana kwamba Hezbollah wako hapo. Wanaenda kushambulia sehemu ambazo za raia kabisa. Na kiongozi wa Israeli leo alitoa ujumbe kabisa kwenye peji yake ya X akiwa anasema kwamba walitumiwa ujumbe na kiongozi wa kule Lebanon akiwa anasema kwamba anataka ceasefire, anawaomba Waisraeli ceasefire ili wawe na ukaribu na yupo tayari kufanya kazi na Waisraeli, na Waisraeli nao wamekubali, wamesema kwamba tuko tayari tufanye kazi na nyinyi, lakini lazima mfanye tunavyotaka sisi. Lakini katika hii ya sasa hivi inayoendelea ni tofauti kabisa na kama unavyoiona. Hii ni tofauti katika mashambulizi haya, watu wengi sana wamekufa na bado Israeli inaendelea, na mpaka jeshi la Israeli ambaye kiongozi wa Israeli, msemaji wa yule IDF, amesema kwamba sisi tumeshambulia sehemu 100 ambazo hizo sehemu 100 tulienda kushambulia ni sehemu ambazo wanazojificha wale wa Hezbollah. Hatuwezi kwenda kushambulia sehemu ambazo ni za raia kabisa, lakini sisi tushapaangalia vizuri hizo sehemu tumeenda kushambulia na tumejua ni wapi na wapi. Sio sehemu tu tumeenda kuvamia labda kwenda kuwasumbua raia, hapana. Hizo sehemu ni sehemu tumepachunguza kwa muda mrefu sana, tumepajua kwamba hapa ndipo walipo Hezbollah wenyewe wanapojificha, au ni sehemu zao wana missile zao, au ni sehemu zao wana vifaa vao ambazo wanawashambuliaga Waisraeli. Wanasema sisi hatuwezi kukubali na haiwezi kutokea Hezbollah waanze kututishia sisi, wawe tishio kwa Waisraeli. Haiwezekani. Tupo tayari kwa muda wowote, kwa sehemu yoyote, kuwa tukabiliane na hawa ambao ni wa Hezbollah. Popote itakapokuwepo, tupo tayari kushambuliana nao, tujue tumeafikisha inapotakikana. Tusikilize anavyosema huyo IDF, habari yake yote kamili. Baada hapo tena tutazidi kuchambua kipi unachokiona kipo sahihi na sio sahihi.
The IDF just carried out the largest strike against Hezbollah terrorists since the beginning of Operation Roaring Lion. In just 1 minute, the IDF struck 100 Hezbollah military targets in different locations across Lebanon. The targets include command centers, missile infrastructure, and assets used by the Radwan Special Forces. This operation was based on weeks of precise intelligence and careful planning. These strikes come as Hezbollah changes the way it is operating. In recent weeks, the IDF intelligence identified Hezbollah moving beyond its usual strongholds and building positions in more areas across Lebanon, including civilian neighborhoods. Hezbollah's use of civilian. The IDF just carried out the largest strike against Hezbollah terrorists since the beginning of Operation Roaring Lion. In just 1 minute, the IDF just carried out the largest strike.
The IDF just carried out the largest strike against Hezbollah terrorists since the beginning of Operation Roaring Lion. In just 1 minute, the IDF struck 100 Hezbollah military targets in different
Ndivyo unavyosikia anavyosema kwamba wao wanashambulia Hezbollah na hawashambulii raia wa kabisa, kwa sababu watu wasije akaichukulia kwamba wanashambulia raia. Wanasema hizo sehemu tunaenda kushambulia ni sehemu ambazo tumeziangalia kwa muda mrefu sana, na hizo Hezbollah ndio yeye anaenda kujificha katika sehemu za raia. Sasa sisi hatuwezi kusema kwamba tunashambulia raia, hatujawahi shambulia raia na hatuwezi kushambulia raia, lakini kikawaida hali inavyokuwa inaonekana kama kawaida inashambulia sehemu za raia kabisa, kwa sababu ukiangalia hii sehemu ilivyokuwa hivi unaweza ukasema ni nini? Ni sehemu kabisa za raia jinsi walivyoshambuliwa, yani ipo wazi kabisa, unaona jinsi walivyoshambuliwa, lakini yeye anadai kwamba sisi hatushambuliage sehemu za raia. Sasa hapo ni wapi? Ni kambi ya jeshi? Ni kambi ya polisi? Unafikiri hapa ni wapi? Hizo ni sehemu za biashara kabisa watu wanatumia. Sasa hii ni kinyume cha sheria katika vita, katika maandishi yaliyoandikishanwa katika kule Geneva, katika upande wa vita, hauruhusiwi kuvamia sehemu za makazi ya raia, hauruhusiwi kuvamia sehemu public, vitu wanavyotumia kama vile sehemu za uwanja wa ndege, kama kituo cha polisi, wanaita nini, kituo cha mabasi, sehemu kama zile zote ni kinyume cha sheria, kwa sababu inajulikana hivyo sio vitu vifaa ambavyo vinasemekana ni vya polisi. Wewe unaruhusiwa ukabiliane na polisi katika sehemu zao kama kambi ya jeshi au sehemu nyingine tofauti na hapo, unaruhusiwa uzivamie, lakini sio unaenda kuvamia makazi ya raia kama hizo nyumba sasa hivi unavyoziona, unavyoona hali wanavyozidi kuishambulia, na wanadai kwamba sisi hatuwezi kukubali Hezbollah itajwe tena katika hii ardhi. Sasa unafikiri wana matumaini kweli na raia? Ndivyo walivyofanya kule Gaza. Gaza ilianza hivi, kadiria wanavyozidi kushambulia kidogo kidogo, ndio wakaichanganya na Gaza na chini, na mpaka sasa hivi Gaza bado wanaiongoza wao kuipelekesha, na waliwahi kusemaga watawatoa kwa siku 40, lakini mpaka sasa hivi imefika, tunaenda kwenye miaka 4 sasa hivi sasa, na bado wale wanaume bado wako pale. Sasa hawajamalizwa na hawajatolewa, lakini raia ndo wameisha, raia ndo wameuliwa kiujinga ujinga, kila kitu kimetokea. Sasa unafikiri mambo kama yatakuwaje hapo? Unapoona huyu ni msemaji wa Iran ambaye naye anadai kwamba Israeli inafanya makosa katika sisi maelewano yetu tulioelewana, tumeelewana kwamba Iran katika ceasefire yake na Lebanon ipo. Kama Lebanon haipo, hii ceasefire haipo. Sasa haiwezekani ikawa ceasefire ipo upande mmoja, upande wa pili haipo. Lakini wao Waisraeli na Donald Trump yeye mwenyewe tuseme na watu wake wanadai kwamba haipo Lebanon. Lebanon, kwa nini Iran inang'ang'ania kuidai Lebanon? Inamhusu nini na inahusiana nini na yeye na Lebanon? Ni sawa sana na mtu anayesema kwamba kwa nini unahusiana nini na nguo zako ulizovaa? Kwa sababu Iran pale iliposimama na huku Lebanon ni kama ni mtu na nguo zake, hawezi kuachana, miaka anaenda miaka rudi. Lakini sasa hivi wanachokitengeneza, wanatengeneza kitu kinaitwa kuwatenganisha kati ya Lebanon na Iran, lakini Iran tayari washajua hiyo system kuwa hapo tayari kufanywa hivyo. Tusikilize anavyosema, alafu tutazidi kuongea yalichojiri baada ya hapo na kipi unachokiona kipo sahihi na hakipo sahihi.
Last night was a very critical night because we had no option just to respond to these new atrocities. Then there were few back and forth and few messages through Pakistanis, and we hope that American could control its ally and this time honor their words actually, and being committed to what we agreed. So at this moment that I'm talking, I hope that we can proceed to go to Pakistan, and this is the program that, and this is the agenda that we are working on. As my understanding, the American side also is working on that. So we hope that we can meet soon in Pakistan. Last night was a very critical night because we had no last night was a very critical night because we had no option just to respond to these new atrocities. Then there were few back and forth and few messages through Pakistanis, and we hope that American could control its ally and this time honor their words actually. Last night was a very critical night because we had no option just to Respond to these new atrocities. Last night was a very critical night. Last night was a very critical night because we had no option just to respond to these new atrocities. Then there were few back and forth and few messages to Pakistanis, and we hope that American could control its ally and this time honor their words actually, and being committed to what we agreed. So at this moment that I'm talking,
Okay, ndivyo mnavyomsikia anavyosema. Kwa kweli wanadai kwamba Israeli inafanya makosa na Marekani pia naye anachangia kwenye hayo makosa, kwa sababu hawezi kukubali kama Lebanon haipo kwenye hesabu ya ceasefire. Kwa nini ceasefire iwe tu ni ya Iran peke yake, kuwa hizi sehemu nyingine hazipo? Ndio hiyo sasa hivi wanadai kwamba lazima iwekwe kwenye hesabu Lebanon kama ceasefire nayo ipo. Kama kwenye ceasefire Lebanon haipo na sisi hatuwezi kuchukua hiyo ceasefire, ina maana itakuwa ni upande mmoja, upande wa pili haupo. Sasa wao wanadai kwamba lazima iwe ni dismiss, pande zote mbili ziwe zina usawa, kwa sababu ni pande zote mbili, sio upande mmoja. Unafikiri kweli Israeli itakubali na Marekani itakubali, wakati Marekani tayari JD Vance alisema tena haiwezekani, na Trump mwenyewe amesema haiwezekani. Kwa nini wanang'ang'ania kwa kudai kuwa Lebanon ichanganywe kwenye hesabu ya ceasefire? Na inahusiana na nini na Lebanon na Iran? Ni watu wawili tofauti, ni nchi mbili tofauti. Kwa sababu gani wanaivutia upande wa kwao kuwa iwe ni yao, waiongelee wao? Kwa sababu gani wanasema hivyo? Kweli mambo ni mazito sana guys, tutazidi kuona katika video ambazo zitajao. See you next video guys, bye bye.